عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, walaalaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, haddana waxaan kusii soconaa insha Allahu tacaala meeshii oo aytaamta iyo masaajidkii qabyada ahaa ayaan haddana kusii soconaa insha Allahu tacaala. Faahfaahin dheeraad ma geli doono. Ninka gaariga inoo wado walaalkeena Cabduraxmaan Maxamed Mukhtaar wa Ustaad Cabdallah almacruuf Baajamaal, Cabdallah Baajamaall, wa Ustaad Maxmuud Maxamed Mukhtaar. Qofka gadaal ku jirana Ustaad Yaxya Fu'aad Jaamac, anigana waa walaalkiina Mumin Maxmed Cali insha Allahu tacaala, iyo walaalaha kalena la socdo, Macalin Saalax iyo Caamir iyo walaalo kale ayaana la socdaan, Ustaad Khalfaan. Wixii faahfaahin kalen insha Allahu tacaala video ayaad ku arki doontiin. Inaan qof walbowna masaajidkan kaalin ka geysato ilmaha aytaamtana waa muhiim. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad maanta horumarsato beri waxay kaaga horeysaa Ilaahay subxaana wa taala agtiisa. Fikirkaaga waa inoo muhiim, caqligaaga waa inoo muhiim, dhaqaalahaada waa inoo muhiim, wax walbo adiga fikrad ah ama maxaan ku idhahdaa hadal ahna waa inoo muhiim insha Allahu tacaala. Wixii kalena video ayaad ku daawan doontiin. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا. عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Meesha loo rabo mutanaaliga waa halkan jaranjarada. Qaybtan hadda aan fuulayn waa ilmaha agoonta qaybtooda. Qaybta mutanaaliga loo rabo waa meeshan. Meeshan oo fasalada loogu gudbayo mutanaaliga loo rabo meeshaan waaye ilaa iyo meeshaasi waa qaybta loo rabo mutanaaliga. Meeshan waa meesha fusuusha. Fusuusha waa halkan. Fusuusha fasalka koowaad waa halkan waaye fusuusha. Tayib, fasalka kale waa xiran yihiin. Fasal kalena waa kana, fasal kale waa kana, fasal kalena waa kana. Meeshan waa musqusha ilmaha ay isticmaalayaan markay ay fusuusha ku jiraan. Marka meeshaan hadda aan rabnay in wax laga qabto meeshan mutaneeliga iyo maadaama meel dhow ay tahay, hadda waxaa lagu xiray bahashaan aad ujeedin, jiingadaana hadda lagu xiray, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in meeshaan birooyin lagu buuxiyo sida ilmaha maadaama ay yar yihiin aysan meeshaan ugu dhicin aysan marka ugu dhicin. Waa qaybtii kale oo jiifka ah. Marka mutaneeliga hadda qaabka loo rabo waa qaabkan. Waxay dhaheen nadaafadda ayaa inoo sahlanaanayso marka sidaan oo kale nadaafadda waa inoo sahlanaanayso ayay dhaheen insha Allahu tacaala. Qaybtii daraad aan idin dhehaynin feemankay u baahan yihiinna meeshaan jiifka waa intaan waaye. Daraad marka anaga imaanaynay shaqadeeda socotay bahashan armaajada, laakiin hadda alxamdulilahi way dhamaatay, waa la dhisay. Qaybtan waa qaybtii ilmaha ay jiifanayeen insha Allahu tacaala.
أدركنا قيمة روعتنا بالحب فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا.
Qaybtii jiifka ilmaha waa intaas. Musqulahana qaybtan kalena waa qaybtii musqulaha.
أدركنا قيمة روعتنا بالحب فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا،
Musqulahana qaybtan kale waaye. Meeshaan ay musqulahooda ay tahay, musqulahii waa meeshaan insha Allahu tacaala. Ilmaha marka meeshaan dhiganayo waa afartan caruur. Qaybta wiilashan waa aadi doonaa. Hadda qaybtan hadda aan ka dhamaanay waa qaybtii gabdhaha.
وعزمنا أن نحسن. عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبوية، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, nazungumza kwa niaba ya msikiti huu wa Masjid Nahar ambao iko Mishomoroni Mombasa. Ni msikiti ambao tumeuanza March 2019 na mpaka sasa hivi ni mwaka na miezi miwili. Kwa hakika kuna vitu, baadhi ya vitu hapa vya ujenzi ambavyo vinahitajika kama tiles kwa upande wa msala wanawake, kuna masala tarazo chini na hapa juu pia kuna fusul, klasi za watoto, kuna nyumba za wageni, masheikh wakija kutoka nje ambao watakao waishi hapa na mambo mengi ambayo kwamba hii markaz kwa ufupi ni bora mtu atembelee aje aone ili atajua nini inatakikana na kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo hawa ndugu zangu wamekuja, wamenirequest nitoe hii video clip ili kusudi wakaoneshe echo wengine nje wapate kusaidia. Kwa hivyo inshallah jazakumullah khair, saidianeni na tungependa mtutembelee pia vile vile.
Inshallah.
Jazakumullah khair, assalamu alaykum warahmatullah.
Shukran, shukran.
Hapa hii ni swala ya wanawake, swala ya wanawake sawa. Hii ngazi inatumika wanaume, kama msikiti imejaa chini unaweza tumia hapo.
Wanaume.
Sawa? Kwa hivyo ukikuja hapo kuna mlango unafunguliwa. Hapa yote ni swala ya wanawake, lakini wanaume wanaweza tumia. Vipi? Nafunga dirisha, nafunga mlango, alafu anakuja wanaume anatumia hii sehemu. Unaelewa? Alafu ndani hapa ni swala ya wanawake yote. Sasa ile tiles ile inataka huko. Hapa yote. Kuta yote yote ndani huko, kuta yote inataka half wall tiles, half wall. Kama ile ya wanaume chini. Sawa? Hapa pia. Hapa pia. Tiles, half wall tiles yote hii. Unaona?
Ah.
Yote sawa. Huko yote tiles, huko yote tiles, yote tiles, sawa? Alafu ndani karibu. Hii mlango ya hii swala ya wanawake yote. Huku pia yote tiles, mpaka tiles. Sawa? Yote inataka tiles. Mpaka huko. Ukuta. Sawa. Alafu huko ndani karibu. Hii mahali ya kuweka masafa. Mahali ya kuweka masafa. Sawa? Tengeneza ile. Hii hapa ndani, hii ni maktaba, library.
Okay.
Hii ni library. Pia inataka tiles hapa hivi. Yote inataka tiles. Ndani pia inataka tiles. Sawa?
Mashallah.
Alafu huku yote tiles, yote tiles, yote tiles. Sawa? Alafu hii ni choo ya kina mama hii.
Mashallah.
Choo tano. Ndani yote iko ndani.
Mashallah.
Yote tiles. Nataka mifereji huku hivi. Mifereji ya kutawadha hapa ya kuketi. Sawa? Sawa. Hapa ya kusimama. Mahali ya wudu. Sawa.
Mashallah.
Alafu hivi ndani hizi zote ni choo. Choo tano. Pita tu. Hii choo ya kwanza, hii ya pili, sawa. Hii ya tatu, nne, tano. Sawa? Choo tano, sawa. Yote inataka tiles huko. Sawa. Hapa chini tunaweka tarazo. Unaona ile fundi sasa inatengeneza ile? Naweka tarazo ile, sio tarazo, sawa. Hapa iko mahali ya kuosha mkono, kama unatoka chooni. Alafu hapo unasha ngumi unaenda unatawadha. Alafu huku ndani unapanda hii na iko njia nyingine pia wanawake wanapanda huko. Sawa? Hii ni ngazi pia, utapanda ngazi hapa. Hapa ndani hii ni ofisi ya wanawake kina mama, ofisi yao. Unajua hapa itakuwa taalimu, tahfidhi yote.
Aha.
Sasa ofisi ya mudira pia. Kama iko kadhia, iko kesi nini hapa. Alafu hii hapa ndani nyumba ya naibu imam. Naibu imam. Hii sitting room ya naibu imam. Sitting room. Sawa? Hii hapa mahali pa starehe. Hii room yake. Ile choo. Choo ya naibu imam.
Choo yake.
Na pale mahali ya jiko.
Okay.
Na hii nyumba yake yote.
Naibu imam.
Naibu imam.
Tayeb.
Hapa ya muadhin. Hiyo ya muadhin. Hii nyumba ya muadhin. Room, hapa sitting room. Huko ndani pia choo, hapa iko jiko yake.
Choo yake. Okay.
Naibu imam hapa. Pia yote tiles huku, yote tiles. Unaona? Yote nataka tiles.
Mashallah.
Alafu hii ni njia
Ya
naibu imam na
na imam mie.
Na
Na muadhin.
naibu imam na muadhin hawezi pita na huku sababu hii msala ya wanawake.
muadhin, na muadhin.
Okay.
Wanakuja kwa juu kwa ngazi ya wanaume, wanashuka na hivi. Naibu imam anaingia huku na muadhin anaingia huku.
Okay.
Unaona?
Just
Bibi ya huyu anaingia na huku. Kwa sababu iko ashafanya huko, sio?
Ah.
Pesa kwa ni mwalimu anasomesha.
Aha. Aha.
So ataingia na huko.
Aha.
Huyu mume wa huyu hawezi ona bibi ya huyu.
Na huyu bibi yake kuna mlango pale, itakuwa mlango pale. Pale unaona pale ukuta, kuna mlango. Ataingia kwa ndani ya msala wanawake, ataingia na hapa, ataingia kwa nyumba yake.
Okay.
Lakini bwanake ataingia na hivi.
Oh.
Sasa huyu bwanake anaingia hapa na huyu anaingia hivi, unaona? Sasa panda juu nikuoneshe. Panda juu.
Darbigan hadii la dhisay darad markaa imaanaynu ku yaal.
Hii hapa juu, sawa? Hiyo yote mahali ya watoto kulala, tulab. Tulab, auladi, wanaume.
Dom.
Dom, hiyo ni dom. Hii jiko yote, jiko kupika chakula. Sawa? Mlango iko hapa. Hii ni choo tano, 1 2 3 4 5 6, choo sita. Hiyo ni choo sita, si unaona? Hiyo ni choo sita hiyo. Sawa? Hiyo ni choo sita ya watoto. Hapa itakuwa beseni nyingi, beseni kama 8 watoto kufanya kufua hapa, sawa? Hii yote hii iko wazi. Wanafanya exercise hapa. Sawa? Exercise kama karate, judo, anything hapa. Sawa? Hapa inaingia watoto 60 70 inaingia hapa. Hiyo yote hiyo, sawa? Alafu juu ya hii iko nyumba sita ya one one bedroom, one one bedroom, bedroom sitting room, bedroom sitting room sita. Juu itaongezwa ya mashiyukh wakitoka Saudi Arabia, wanatoka Yemen, wageni yoyote, yeah, ghurfa tadhiyuf itakuwa juu hapa, itaenda hivyo mpaka vile, mpaka hivyo ghurfa tadhiyuf.
Wa wageni ghurfatu dhuyuf.
Sasa kama wanakuja hakuna ile shida kama watu wanatafuta hoteli wanafuata watu saidie saidie, hakuna. Unaona? Na hii jiko ni kubwa sana, hii jiko itakuwa na kila kitu hii.
Naona.
Wanaweza pika chakula hata watu 1000 1200 watapika ndani. Unaona? Sawa. Alafu sasa imam nyumba yake huko. Huyu chini naibu imam muadhin.
Naibu.
Sawa. Muadhin, nadhafa, mtu wa kusafisha nyumba yake kwa hapo.
Allahu akbar.
Unaona?
Naam.
Hapa. Hii yote hii nyumba ya muadhin ya nadhafa.
Ya nadhafa.
Sababu nadhafa ataishi hapa. Sawa? Ataishi hapa. Sasa mlango wake itakuwa iko hapa. Haiko kule pale. Unaona? Hii ndio choo za watoto. Jiko, nadhafa, alafu kuanzia hapo mpaka kule imamu ana 3 bedroom.
Imamu huko.
Sawa? Sasa iko ukuta futi 7. Watoto hawezi ona huko. Imamu anaishi na bibi yake. Alafu nadhafa lazima awe na bibi yake anaishi pale. Ndani. Ataingia na pale. Unaona? Kwa ukuta. Huyu nje yake anaingia na kule bibi yake anaingia. Imam anaingia na kule, anaingia ndani. Kwa nini tunaweka imamu hapa? Kwa sababu imamu yeye ndio rais.
Rais
Lazima awe karibu na watoto.
lazima.
Na alafu dom master yule ambaye atalala na watoto atalala huko ndani na watoto. Sasa yote ni domi. Hapo mpaka huko yote ni domi. Mlango moja, mlango mbili. Sasa juu ya hii dom nyumba ya wageni dhuyuf. Na huko dhuyuf.
Mashallah.
Yaani tumetengeneza msikiti kwa njia ambayo naibu imam ana shida, imamu ana shida, muadhin ana shida,
Kamil.
Mpaka mfanya kazi pia na shida.
nadhafa ana shida, hana dhuyuf pia wana shida.
Dhuyufu pia hakuna.
Yaani mimi nikisema dhuyuf si lazima masheikh. Hata kama wewe unakuja hapa itikafu, unakuja na bibi yako, mgeni yoyote anakuja anakaa.
Yaani mgeni wote msikitini.
Umeenda chini kule, chini kabisa, kule chini huko.
Najua ile fusuli
Fusuli unaona? Huko fusuli pia, hiyo ni mahali ya itikafu wakati Ramadhani. Kama wewe mimi nakuja tunaketi itikafu chini. Yaani itikafu chini, mashiyukh wako juu, durus chini, kula hapa hapa. Unaona? Sharti ya imamu hapa. Awe na bibi. Unaona? Awe naye ni mwalimu. Anaweza kusomesha na bibi yake pia.
Oh.
Basi tafuta bibi sasa wewe tu hapo.
Oeni mje.
Bibi ambaye anajua kitu.
Tafuta nyumba juu. Alafu hapa iko manara ndefu sana. Hapa iko manara ndefu sana inakwenda futi 80. Na hapa inakwenda futi 80 nyingine juu.
Ya
Yaani wallahi,
Mashallah.
mwadhini. Msikiti Mombasa sio
yaani wallahi nawaambia kweli. Hapa kuna watu ambao ni Wakristo hapa. Wameona msikiti wakaingia hapa wakasema ikimalizika ila sisi tunasilimu. Wallahi. Wengi sana wanasema saidia kwa Uislamu.
hii markazi imejengwa leo kabisa.
Tumejenga hii markazi hii Mombasa. Mombasa hakuna markazi.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى.